Naitwa Nanyori Sanare Kilusu, mzaliwa wa hapa Simanjiro na nimekulia hapa hapa Simanjiro. Wahudumu wazuri, madokta ni wazuri, wana huduma nzuri kwa ujumla. Nilipata hata mgonjwa wangu alitibiwa hapa. Kazi yao ni kubwa, hafu wana ukarimu sana, wanafanya kazi kubwa mno sana. Na hata leo kurudi hapa ni mimi nimekuja kuambia asante, maana wametusaidia sana. Na hata hivi leo nimerudi hapa, nimetoka na mgonjwa Sukro, alikuwa anapelekwa Arusha, lakini kutokana na matibabu yaliyoko hapa kuna haja ya kwenda mpaka dokta akufanyaje akupe rufaa, kwa sababu tayari matibabu yaliyoko hapa ni juu, ni sawa tu na utakavyoenda Arusha kupewa matibabu. Na madokta wanaweza kutibu magonjwa yote, madokta bingwa kama leo wako hapa, huduma zote tunazipata. Kwa hiyo sioni sababu, labda pale itakaposhindikana utaandikiwa uende mbele, kwa sababu mfugaji mpaka aje hospitali unajua ameshazidiwa, aje aandikiwa aende hospitali kubwa. Unakuta sasa wale mabingwa wakitoa taarifa na tarehe, watu wanakuwa wameshajipanga, wanakuja kwa wingi, na ndio maana leo tuko hapa.
Mimi naitwa Zena Jamali, nimetokea Rokesi Miti Simanjiro, mtaa wa Uhuru. Nimemleta baba yangu kupata huduma hii ya madaktari bingwa. Kwa kweli tunashukuru sana, madaktari wamekuja kutupa faraja, kwa sababu mpaka twende labda mjini na wengine gharama inakuwa ni kubwa, lakini ujio wao umetusaidia kwamba wanatusaidia kwamba wanaona wagonjwa, wanajua labda tatizo ni tatizo gani, wanaweza kutupa labda mawazo, waende katibiwe mjini au wanaweza katibu hapa hapa. Kwa hiyo tunashukuru kwa huduma kama hiyo. Tunamshukuru pia Mama Samia. Ushauri wangu nategemea kwamba iwe endelevu ili iweze kusaidia watu wengine zaidi. Wito wangu kwamba wangefika na wenyewe wapate hii huduma, kwa sababu ni huduma ambayo ni nadra kupatikana kwa wilaya kama hii. Kwa wito wangu wafike na wenyewe wapate huduma hii ambayo ni imerahisishwa na serikali yetu. Watu hawana uwezo wa kwenda mjini kwenda kupata hiyo huduma. Kwa hiyo madaktari bingwa wakitufuata sehemu tulipo, inakuwa inaturahisishia sisi kupata huduma kwa wepesi. Ushauri wangu kwamba ungekuwa hata madaktari hata mmoja mmoja kwa kila wilaya, hata magonjwa mbalimbali, at least wasaidie watu ambao wana magonjwa mbalimbali kwenye ngazi ya wilaya, maana sio wote wenye uwezo wa kwenda mjini kwenda kucheki afya zao.
Mimi kwa jina naitwa Steven Mwerina, nakaa kijiji cha Lerumo, kata ya Ruvuremiti, wilaya Simanjiro. Nimekuja hapa nina wagonjwa kama watatu ambao nimekuja nao hapa. Jana tulivyosikia kuna mabingwa madaktari waliokuja hapa, tukaona tuje tuwaone ili waweze kutusaidia kwa hali tulionayo ya magonjwa, na vile vile kwa sababu unajua magonjwa mara nyingine ni sugu, kuna yanashindikana katika zahanati hizi ndogo ndogo. Huwa tukisikia madaktari bingwa tunakuja. Tunashukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kukumbuka wilaya Simanjiro na kuleta zahanati, hospitali kubwa kama hii. Hospitali kubwa kama hii tulikuwa tunapata shida sisi wengine kama watu wa Lerumo, tulikuwa tunaenda wilaya zetu za jirani kama Same, Kilimanjaro kule, lakini sasa hivi tunakuja huku wilaya yetu kwa sababu kuna huduma nzuri.
Kwa majina naitwa Dr. Edwin Mashola, nimetoka hospitali ya mkoa wa Tanga Bombo, na niko hapa katika huduma za mkoba za Dr. Samia Suluhu Hassan, ambao tumekuja hapa kujenga uwezo kwa madaktari na kutoa huduma kwa wananchi wa wilaya ya Simanjiro. Na tuko hapa, hii ni siku ya tatu, na nimefanikiwa katika eneo langu nililobobea. Tumeona wagonjwa wenye changamoto tofauti za mfumo wa uzazi. Kuna wagonjwa wenye matatizo ya kutokushika ujauzito, kuna wagonjwa wenye vivimbe mbalimbali kwenye kizazi na mayai ya uzazi, lakini pia wengine wana changamoto za mfumo wa hedhi, kutoka damu nyingi za hedhi. Kwa hiyo tumeonana nao na tumewapatia matibabu kulingana na jinsi walivyokuwa. Tunashukuru kwa kupata hii nafasi kuweza kuwafikia wananchi wa Simanjiro. Ni nafasi nzuri pia ya kuona wananchi wa Tanzania jinsi gani wanahitaji wa hizi huduma za kibingwa.
Wito wangu mkubwa na rai yangu kwa watu ambao hawajafika, tunawashauri waweze kufika kwa sababu bado tupo hapa mpaka siku ya Ijumaa, tuko kwa muda wa siku 5. Kwa hiyo waweze kufika ili tuweze kuwapatia huduma hizo za kibingwa na waweze kunufaika na haya yanayofanywa na serikali yao.
Jina yangu naitwa Sauda Mutabazi, daktari bingwa wa watoto. Mimi ni daktari wa watoto na nimekuwa nikiona watoto hapa kuanzia tarehe 13. Watoto wengine wamelazwa na wanatibiwa hapa, wengine wameruhusiwa ambao wanaonyesha kuwa na unafuu. Katika magonjwa ambayo nimeona yanasumbua eneo hili, wagonjwa wengi wanapata shida ya mfumo wa njia ya hewa, shida za upumuaji, severe pneumonia kwa watoto. Wagonjwa wengine wanapata upungufu mkubwa wa damu na wachache wanapata upungufu wa kati wa damu, ambalo ni tatizo linaonekana ni kwa watoto wengi kidogo. Hivyo itabidi tuongeze katika kasi ya utoaji wa elimu kwa wazazi ili waweze kuboresha hali ya maisha kwenye kaya zao, ambayo ndio itaweza kutatua hii changamoto ya upungufu wa damu. Lakini pia baadhi ya watoto tumekuta wana shida ya utapiamlo, aidha wamepata udumavu au wengine wana utapiamlo mkali, ambapo kuna ambao tuliwalaza wawili wodini na wanaendelea na matibabu. Kwa hiyo na hiyo nayo ni changamoto ambayo inaanzia kwenye kaya, kwenye jamii. Kwa hiyo tunatakiwa tuzidishe katika utoaji wa elimu, lakini pia tuzidishe katika ufuatiliaji wa hawa watoto wanapokuja kliniki wakati wa makuzi, wanakuwa na hudhurio la kliniki, basi tuwafuatilie zaidi hapo ili kuepusha wasipate utapiamlo mkali. Lakini pia baadhi ya watoto nimegundua wana tatizo la homa ya matumbo, na yenyewe pia inachangiwa na uhalisia wa wenyeji tunaowahudumia. Wengi ni Wamasai ambao kwa kacha yao wanatumia maziwa mengi hawajachemsha. Kwa hiyo tuendelee kutoa elimu, yaani kikubwa kwa jamii hii, elimu zaidi itaweza kuwakomboa kuliko matibabu peke yake. Kwa hiyo tunasisitiza pia elimu tuanze kuanzia kliniki, lakini pia hata kwenye mikutano ya kijiji kama inatokea, basi tumehamasisha madaktari hapa wao wanajitoa kwenda kutoa elimu ili kuweza kusaidia changamoto zinazowakuta wakazi wa maeneo haya.
Unafikiri umesema shida ni nini hasa kwenye tatizo la damu?
Tatizo la damu ni kwenye ulaji. Wanakula vyakula kama maziwa zaidi, watu wazima wanakula zaidi nyama, watoto hawali nyama ya kutosha. Kwa hiyo mtoto anapata upungufu wa madini chuma. Matunda na mboga mboga kwao sio chakula, yani sio chakula chenye kipaumbele. Ukimuuliza mama lini umempa mtoto matunda, anakuambia sijampa hata wiki imepita. Ambapo sasa katika ukuaji tunasema mtoto apate chakula chenye mchanganyiko wa makundi yote matano. Kwa hiyo unakuta mtoto anapata baadhi ya vyakula vingine anakosa, kwa hiyo inakuja kupelekea baadaye muda unavyozidi kwenda anapata hali ya upungufu wa damu. Lakini kwenye ugonjwa wa malaria, toka wagonjwa wote niliowaona mpaka sasa sijapata mgonjwa mwenye malaria. Kwa hiyo malaria huku kwao sio changamoto. Kwa uwepo wa zoezi hili, kwanza inasaidia na inahamasisha watu kufika kwa ajili ya kupata huduma. Lakini pia inaongeza uelewa kwa watu wa huduma ambao tunawakuta katika eneo hili la kazi. Kwa hiyo tunaongezea maarifa na ujuzi kwamba unapoona mtoto ana shida hii, hebu fikiria na hiki, fikiria na kingine kinaweza kikawa kimesababisha pia. Kwa hiyo katika hilo unakuta akimchunguza kama unavyokuwa umemwelekeza, anaweza kugundua matatizo mengine zaidi ya lile ambalo mama amekuja nalo.